Koshine kaunga kip kiba dacha tai chi.
Siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu, siri yetu.
Kaka, kaka, kaka,
Kumbe ni nafsi. Huwezi kushika kitu chochote. Kaka, yu ewa. Unanitishia, unanifanya nikimbie kama mwenda wazimu. Nafsi tu.
mwache kakaangu, na kama ukijaribu kumfanya kitu kingine chochote, hautakaa upate amani katika hii dunia. Nitakufanya kitu kibaya.
Utanifanya nini nafsi? Upepo mtupu wewe. Usinitishie mimi wewe, ushakufa. Hebu nenda jehanamu huko. Peperuka hapo.
Mwisho wako umefika. Siku ya kulia na kusaga meno haipo mbali, na huu ndio ukweli mchungu unaokuambia.
Hebu kwendaga huko, usinipigie kelele mimi. Usinichanganye saizi. Nitakuua tena mara ya pili wewe. Kama kuwatishia kawatishie vinyamkela wenzako huko, sio mimi. Jinga kabisa.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha, yani kwa siri, siri yetu, siri yetu, siri yetu.
Tonsa. Tonsa. Tulia. Siku zote nakwambiaga tumia akili, usitumie nguvu.
Lakini umemuua mdogo wangu.
Nawezaje kumuua mwanamke ninayempenda? Ukitoa kumpenda tu, vipi mahusiano yetu mimi na wewe? Ukaribu wetu na shughuli tunayofanya.
Unataka kusema nini? Wakati nimeonyeshwa picha na video juu ukiwa na maiti ya mdogo wangu.
Tonsa, fikiri kabla ya kutenda. Dunia sasa hivi iko mbele sana kiteknolojia. Kuna mtu anaweza akafanya mauaji, akafanya kibaya chochote, alafu akatoa picha yake, ikawekwa picha yako wewe, na ukaonekana ndo muhusika. Unakumbuka ya mkono wa bouncer? Unakumbuka yule jamaa wanawake 400? Zile zote ni teknolojia. Teknolojia. Kwa hiyo usiamini kila unachokiona kwenye simu au unachokiona kwenye TV. Vingine vinatengenezwa. Mfano mdogo, mwanamke ana vipele vingi usoni, lakini kwenye kompyuta, kwenye simu kuna soft zimewekwa. Mwanamke anatengenezwa vizuri na vile vipele vyote vikaondoka, akaonekana mweupe na mzuri kwa sababu ya teknolojia. Huyo mwanamke ukija kukutana naye live, sio yule uliyomwona kwenye picha, ni teknolojia.
Lakini sasa mjumbe,
Listen me careful, Tonsa. Waliokuambia ndo maadui wanaotuwinda usiku na mchana. Lengo lao ni kutugombanisha na kutuvunja nguvu. Na wewe ushaanza kuingia kwenye mtego. Kupitia njia hiyo ni rahisi kutukamata sisi wawili na kutuangamiza. Huo ni ujinga. Don't do that. Don't do that. Cheers. Cheers, my friend. Tonsa, huu ndo wakati wa kumwangamiza kila mwenye nia mbaya na sisi. Wamemuua jeni wetu, wametupa pigo kubwa sana. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya revenge. Hatakiwi hata mmoja kusalia.
Tena tunatakiwa tujibu kwa uharaka sana, kwa sababu wale tayari washatokea kuniamini. Na mimi natakiwa nitumie mwanya huo huo kuwaangamiza.
Hiyo ndo pointi ya msingi, Tonsa. Maliza juisi, nenda kafanye kazi na hakikisha unawakamata wote, unawaweka sehemu moja. Nataka wafe wakiwa wanaangaliana. Do you understand what I'm talking?
Takupa habari mpya muda sio mrefu.
Nakuaminia Tonsa. Bye bye Tonsa. Bye bye yo.
Siri yetu, siri yetu.
No one like me, mjumbe Israel Jankatili Maji ya Ugogo.
Dokta,
Vipi daktari, kuna usalama wote ndani?
Siri yetu,
wewe tuambie chochote. Tonsa ni kijana mwenzetu na tupo tayari kulibeba jambo lake.
siri yetu,
Kwa bahati mbaya sana, Tonsa tayari ameshafariki. Anaonekana amekula kiwango kikubwa sana cha sumu, hivyo isingekuwa rahisi kwa yeye kuweza kupona. Huyu mjumbe anajifanya ana akili sana.
Haya yote umeyataka wewe Beda. Mimi nilikwambia mbwa atabaki kuwa mbwa tu, katu hawezi kumuuma bosi wake. Umeona sasa kilichotokea?
Pandu, tatizo sio kumuuma. Mimi nahisi kabisa Tonsa alienda anabweka na ndio maana ikala upande wake.
Ah, sawa. Wewe ulitaka ende kwa staili ipi? Tambua yule ni mbwa, nimekwambia atabaki kuwa mbwa, hawezi kufanya mawindo yake kama anavyofanya simba.
Hebu sikilizeni kwanza. Yaani kwa nini nyie mliamua kufanya maamuzi yenu bila kunishirikisha? Na vipi kama jambo baya lingetokea? Nyie hamuoni kama ni hatari kufanya mlichokifanya? Eti.
Sofia, unajua Tonsa alikufanya mambo mabaya sana, na ndio maana sisi tukaona tukuweke mbali naye, na hii ikabaki siri upande wetu.
Nimetafuta kona zote, kila mahali, chocho zote za nyumba yangu, lakini sikuona hati za nyumba zangu zote mbili. Machale amenicheza. Kuna mchezo mchafu unaendelea. Sasa kabla hakijatokea cha kutokea, inabidi niwawahi. Naichoma nyumba yangu moto, na ile saiti kule naenda nauza matofali yote, nabomoa nilichokijenga, nachimba mchanga. Inakuwa ni sehemu ya kuchimba mchanga nauza, yani watu wanachukua tu mchanga, kuwe na shimo la udongo refu.
Alafu kingine hapo Sofia, wewe mimi naomba usitufikirie sisi vibaya. Sisi hatukufanya kwa ubaya.
Sawa. Lakini pia sijamind kihivyo kwa sababu pia nimeenjoy yeye kufa. Yaani hiyo kufa kwangu mimi imekuwa kama ni sherehe.
Lakini bado hatujamaliza mchezo Sofia.
Hata dakika pia bado hazijaisha.
Hapo kwenye swala la dakika sasa mimi nijazie kitu kimoja. Hata kama dakika zikiisha hapa tutaweka hata dakika za nyongeza, wenyewe wazungu wanasemaga extra time. Zile nazo zikiisha hajapatikana bingwa tunaweka matuta. Lazima mshindi apatikane safari hii.
Sawa, hem tujadilianeni hapa. Mpaka sasa hivi huu mpango ukoje?
Mimi na imani hapa kuna mtu anaweza akatusaidia.
Yupi?
Huyo mtu ni nani? Na we unamwamini vipi kama huyo mtu anaweza kutusaidia?
Nyie tulieni, niacheni mimi hapa. Mambo mazuri hayahitaji haraka.
Na anafanya hivi tuone nani anakomolewa, wao waliochukua hati zangu zote mbili au mimi.
Siri yetu,
Bora tukose wote.
siri yetu.
Fankula Madonna wanaletea mimi za mchongo, maji ya dafu kuoshea kidonda, wanafanya masikio kama makala ya kuchanganyia lami mawasiliano. Na hapo ndipo tuna.
Tangazo, mimi Martin White Rusinga almaarufu Tinwhite pamoja na kampuni ya White Films, chaneli yetu ya White Films YouTube, tumetoa idhini dhamana kwa watu wa Umoja Movies Company kusimamia kazi zetu zote huko mtaani na library zote za Tanzania, sio kwa ubaya, kwa ajili ya maendeleo ya kazi zetu. Asanteni sana.